Kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga vinaonekana kutanda. Hii ni baada ya Njenga kudaiwa kuvamia mkutano wa maombi uliokuwa ukiongozwa na mkewe Gachagua hapo jana katika kaunti ya Nyeri. Kufuatia tukio hilo, Gachagua ameikashifu serikali kwa kile anachokitaja kuwa kufufua genge la wahalifu lililopigwa marufuku kuvuruga mikutano ya amani ya kidini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo, viongozi wa kidini waliohusika kwenye mvutano wa jana wamekosoa tukio hilo, wakitoa wito kwa viongozi wa kisiasa kudumisha amani wanapohudhuria ibada kanisani.
Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga walikuwa wapinzani wakubwa wa kisiasa wakiwa na lengo la kushinda uchaguzi huo. Lakini kutokana na matukio yaliyojiri hivi majuzi, miaka miwili baada ya uchaguzi, viongozi hao wawili wamebadilisha msimamo, Gachagua akiweka hema yake kwenye upinzani na Maina serikalini. Maina Njenga na wafuasi wake hapo jana walitatiza mkutano wa maombi katika kaunti ya Nyeri ambao Gachagua alitarajiwa kuhudhuria, jambo ambalo lilisababisha mkewe Gachagua Dorcas Rigathi kuondoka kabla ya mkutano wa maombi kukamilika.
Njenga akiingia mahali pale, mimi nilikuwa nafikiria ni Gavana Kahiga wa Nyeri, lakini kufika pale karibu na mimi ndio niliona hata hewa, anga imebadilika ikakuwa kitu ingine.
Hatimaye Maina Njenga aliongozwa hadi jukwaa kuu licha ya mvurugano huo na kujiunga na makasisi waliojumuisha mchungaji Maina wa OTC. Akiwa mmoja wa waandalizi wakuu wa mkutano huo, Maina amesema hakuwa amewaalika viongozi wowote wa kisiasa ingawa alikuwa amechapisha mpango huo kwenye mitandao ya kijamii.
Kila mtu alikuwa anajua tuko na maombi pale Nyeri. Kwa hivyo hakuna ule mtu ukizuilia, kwa sababu ilikuwa kwa media.
Kiongozi huyo wa zamani wa Mungiki hata hivyo alisema kuwasili kwake hakukuchochewa kisiasa, kwani alikuwa akihudhuria tu ibada ya kanisa kama askofu. Wakazi wa Mlima Kenya sasa wanasema siasa za Mlima Kenya huenda zikachukua mkondo mpya iwapo mvutano kati ya wawili hao hautatatuliwa mapema.
Tukiwa wakazi tungesema kama Gachagua na Maina Njenga washikane, wakishikana wanatuelekeza pahali moja, kwa sababu Gachagua na kona wafuasi wake.
Njenga hakuna mahali anatupeleka, sababu Gachagua ndiye alichaguliwa na watu wa kilima, wa mlima.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameshutumu serikali ya Rais William Ruto akisema kumruhusu kiongozi wa genge la wahalifu walioharamishwa na wahuni wake kuvuruga maombi ya amani na kuchafua madhabahu ndiyo hali duni zaidi ambayo serikali inaweza kufikia.
Ukichukua video ama picha, walikuwa na kunyang'anya simu, wanaenda gallery kila pahali, wana delete hizo picha zote na video, alafu wanakurudishia simu. Sasa hiyo ni vibaya sana, watu kuja kwa maombi. Kama hutaki kuonekana kwa video ama kwa picha, kwa nini umekuja kwa hiyo maombi?
Gachagua ambaye alihudhuria ibada ya kanisa katika kaunti ya Laikipia hii leo amedai kuwa Rais Ruto amekuwa akitumia mbinu za marehemu Rais Daniel Arap Moi kubuni ghasia katika eneo la Mlima Kenya. Njenga alimuidhinisha rasmi Rais Ruto mnamo Disemba mwaka jana akiwataka wakazi wa Mlima Kenya kuunga mkono utawala wake. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.